Mkikula mnakula na Marussians the same food ama Russians wanakula?
Yes, the same too.
Oh, okay.
Yeah.
But niko nasikia tu hao Marussians waga wameendapo vita ni either wezi, ni criminals, si watu wa kawaida.
Yeah. Yes, most of them, they are criminals and prisoners.
Oh.
Yes.
So hao hata wakikufa wajali juu yao.
Sasa hiyo inakuanga hivi, hao Marusia ni prisoner, mtu mwenye labda alifanya kitendo baya sana akafungwa na alikuwa afungwe maisha yake yote, but wakimweka in military, akiingia in battlefield, akienda battlefield pale frontline, kama ata survive, akisurvive ni sawa, sasa ataachiliwa, hatarudi prisoner tena.
Yes. Oh. Sawa.
Lakini kusurvive is very very hard.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa, so tuko tunabonga juu ya hii usiku. So usiku mshaenda mkalala. So kulala pia inakaaje? Mnalala kwa dom ama mnalala wapi? Place inakaaje? Kitanda iko aje nini?
Ni zile tu vitanda za kawaida za ghorofa, mnalala wawili, mmoja chini mwingine juu.
Yeah. Mattress iko aje? Iko sawa?
Ah, mattress iko sawa, unalala tu kwa kitu fulani nitakuonyesha pale kwa nini kwa simu.
Na niko sure hiyo siku of course hauwezi lala because kuna panic mbaya.
Ah, uwezi usingizi nayo huwezi pata. We, kustuka yenye nilikuwa nimestuka, acha tu. Sasa ikafika asubuhi, my brother. Tukaenda parade tena.
So yes, so hii parade ni kaa saa ngapi?
Hiyo parade ni saa 10 asubuhi.
Kukiwa na giza.
Na saa 11 tumemaliza, tumeenda tu breakfast, tumemaliza breakfast, tunapitia armory. The first day kusaini bunduki.
Apatiwa bunduki.
Tunasaini bunduki na four magazines. Sasa hata nilikuwa zile za venye bunduki hushikwa sasa. Na hii kitu yenye naenda hapa, hii yenye nimesign sasa niko nayo. Hii kitu sasa ndio naenda kutrain kuitumia, na already mimi najua bunduki ni ya kuua tayari. Kwa hivyo akili zangu zimeanza kupiga mambo na kuua, kuua, kuua. So mimi sikuwa interest na kufanya mambo kama hayo ya kwenda kuua watu. Si hata cause nilianza kufikiria sasa hii, yes, wanatrainiwa kwenda kuua. Hawa hata wenye naenda kuua na wauliza nini? Sijui.
Yeah.
So ikafika saa tena tukarudi kwa accommodation, tukachukua body armor na helmets, tukaenda parade, na kutoka parade tukaenda like 20 kilometers kwa msitu porini pale penye tulikuwa tunaenda kutrain.